Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Albert Msando amesema kuwa serikali ipo mbioni kuanza ujenzi wa daraja la Kwa Mdudu ambalo lilikatika mara baada ya kusombwa na maji na hivyo kupelekea adha kubwa kwa wananchi kutembea umbali mrefu kufika kwenye maeneo yao. Msando amesema kuwa ujenzi wa daraja hilo unasimamiwa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini, yani TARURA, kupitia mradi wa uboreshaji wa barabara za vijijini kwa ushirikishaji na ufunguaji wa fursa za kijamii na kiuchumi, yani RISE, unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, ipo kwenye hatua ya usanifu wa barabara za awali ya awamu ya pili zenye jumla ya kilomita 164 katika mikoa ya Tanga, Geita na Lindi. Aidha, meneja wa TARURA mkoa wa Tanga Mhandisi George Tarimo amesema kuwa mradi huo wa RISE unatarajiwa kujenga barabara za lami zenye jumla ya kilomita 107 katika wilaya ya Handeni kufikia mwaka 2026, ambapo kilomita 57 tayari mhandisi mshauri yupo site na anaendelea na kazi za usanifu.
Tunaishukuru serikali kwa mipango ambayo tayari ipo. Kwa Handeni vijijini kule tuna mradi wa RISE ambao mkandarasi anayefanya usanifu yuko site, ameshaanza kazi. Tunaamini kwamba kazi ile itakapokamilika, pamoja na kuchelewa kwa sababu ya mvua, mradi ule utaenda kwa haraka. Pale tuna changamoto kubwa ya daraja la Kumdudu ambalo lilikatika na sasa hivi linaweza tu kutumika kwa ajili ya kupita kwa miguu na kutumia pikipiki, kwa sababu magari hayawezi kupita na kusababisha wananchi kuzunguka umbali mrefu kufika kwenye maeneo yao. Lakini tayari serikali ina mpango na mradi huo utafanyika. Tunaamini changamoto ile pale itaondoka. Lakini kuna baadhi ya vijiji katika tarafa ya Mzundu ambavyo havifikiki sasa hivi, inabidi wazunguke kama Seza Kofi na maeneo mengine. Tayari kwa mradi huu wa RISE maeneo hayo yanaweza kufikika kwa urahisi. Kwa na niendelee kuwajulisha wananchi kwamba serikali inatambua changamoto ya barabara katika wilaya yetu. Serikali inayo mipango madhubuti kabisa ya kuondoa changamoto ya barabara katika wilaya zetu. Tunajua miradi ya barabara inachukua muda mrefu kwa sababu mbalimbali. Kwanza, upatikanaji wa fedha; pili, changamoto kama za mvua, upatikanaji wa kandarasi wenye uwezo. Yote hayo sisi tunayajua na tunayafanyia kazi, na tunahakikisha kwamba kwa miradi ambayo tayari imeshapitishwa tutaisimamia kwa karibu sana ili iweze kukamilika. Kubwa, nitoe rai kwa wakandarasi. Wapo wakandarasi bao wanadhani bado tunaishi kizamani zamani na kuchezea miradi. Sisi katika wilaya ya Handeni watatusamehe sana, na wala sita sita kusema. Kuna wengine tumewakamata na kuwachukulia hatua, tumewarudisha saiti kwa nguvu, na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ni lazima miradi ikamilike. Kwa hiyo wakandarasi, unapoomba kazi katika wilaya ya Handeni, unapoomba kazi ya barabara, hakikisha kwanza unatoa taarifa sahihi. Usitoe taarifa ya uongo. Tukikupa kazi unaanza kuhangaika kutafuta vifaa, unaanza kuhangaika kutafuta fedha. Tukikugundua wewe ni mdanganyifu, umetoa taarifa ya uongo, kujipatia mradi au kandarasi kwa njia ambayo sio sahihi, tutakuchukulia hatua. Hilo ni la muhimu sana sana kwa wakandarasi, kwa sababu wasifanye mchezo kwa kuamini kwamba utakuja kuomba kwa kudanganya, tukupe mradi tukuchekee chekee. Hatutakuchekea chekea kabisa.
Kwa hiyo miradi mingine, tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inatekelezwa kwa upande wa Tanga. Kupitia mradi wa kukuza fursa unaitwa RISE. Handeni kule vijijini tunajenga kilomita 105. Lakini kwa awamu ya kwanza tunaanza na kilomita 50. Kwa hiyo kule mtaalamu mshauri ameshaanza kazi na ameshatoa first draft, yani ile wasilisho la kwanza. Wote nani huyu design consultant na mtaalamu wa mazingira wote wameshawasilisha draft za kwanza, tumesha review na tumetoa comments zetu kwenye baadhi ya maeneo. Na sasa yule valuer ameshaanza kazi, wameshaanza kufanya valuation, kuangalia wale watakao athirika na mradi, ili tathmini ifanyike na kuona namna gani vipi wale watu wanapisha, na hatimaye sasa twende hatua nyingine, kwa sababu baada ya hapo ile ikishamaliza, yule akimaliza usanifu tukiwasilisha, maana ni mchakato mrefu, utapita kwenye World Bank kuwakagua na kujiridhisha na kupata no objection, then ndo zianze mchakato wa manunuzi. Lakini lengo letu ni kwamba tuanze na zile kilomita za Sindeni kwedi Kwazu. Pale naona mlisikia wananchi pale mlipokwenda kuona kuna daraja pale pana shida, tumewajengea kivuko cha muda kile. Kwa hiyo kiu yao kubwa sana ni kuona ile barabara inawekwa lami na ile daraja linajengwa, kwa sababu ni barabara shortcut ya kuja huku Handeni na kutokezea Kabuku.
Kwa tatizo la daraja hili kuzolewa na maji, kwa kweli watu tuliteseka sana. Baada ya muda ndio TARURA wakaja kutujengea kivuko ambacho mpaka sasa kinaendelea kutusaidia. Ila niliposikia tu kwamba upo mpango wa barabara hii kuwekwa lami, ina maana barabara hii kwenye mpango wa barabara za kudumu. Kwa kweli swala hilo mimi nilifurahia upande fulani kwamba hata mazao yetu tutauza, sisi wenyewe pia tutanufaika, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa ni tatizo. Gari mgonjwa kule akija na gari mpaka yawe magari mawili ndio mtu aweze kufika hospitali, lakini gari moja mtu afike hospitali. Tuna kazi ya kubeba wagonjwa hapa sisi kila siku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nitashukuru sana kama barabara hii itawekwa lami. Mawasiliano yatakuwa ni mazuri kati ya kata nzima ya Ndola, karibu vijiji 8 kwenda hospitali kwa mkono.
Kwanza kabisa na awali ya yote nashukuru kwanza kwa kandarasi waliokuja kujenga mahali hapa, kwa sababu ilikuwa ni eneo lenye usumbufu wa maji mengi sana. Hata watoto wetu wa shule ya sekondari Misima wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu maji imewazuia. Na hivi leo tunaona faraja kubwa sana kwa kampuni na shirika na hasa TARURA wakishirikiana na kampuni iliyokuja kujenga daraja hili, kwani wametukomboa hata na sisi wa sehemu nyingine ng'ambo ya pili, kwa sababu watoto wetu watakwenda shule vizuri na huduma nyingine zitatokea kufanyika vizuri kwa wakati stahiki.
Ili kueleza kero, kwa sababu kule daraja limekatika, na lile daraja sisi huwa tunalitumia mara nyingi kwa safari zote, tunapotaka kwenda Tanga, tunapotaka kwenda hata Kitumbi, hata wapi, hata Dar, yaani njia ile ni rahisi kuliko huku kuzunguka. Kwa hiyo sasa hivi tangu lile daraja limekatika, mambo yetu yani yanakuwa hayaendi. Yani tunapata shida kukodi mapikipiki, hata kama una watoto, hata kama una mizigo, ya wengine hata wajawazito wakiwa kule kuja huku shida. Yani ndio maana tu yani tulikuwa tunaomba hilo daraja likitengenezwa kwetu sisi itakuwa ni ya nafuu, kwa sababu huwezi kwenda popote zaidi ya lile daraja. Kwa hiyo ombi letu sisi lile daraja likitengenezwa, hapo mmesema tutapata faida gani sisi? Yani tunapata faida zote, kama katika usafiri, katika utafutaji, katika kwenda sehemu zozote. Hata kama watoto wetu wanapoenda shule asubuhi, wao wanapakiwa kwenye mabasi haya, hata basi linamchukua mtoto linamwacha shule. Sasa hivi hamna jinsi hiyo, yaani ni moja kwa moja tu mapikipiki mapikipiki. Lakini hata watoto wetu wa shule pia walikuwa wanapelekwa na nini, na basi. Kwa hiyo ndo hapo tunapoomba kwamba hiyo daraja inapotengenezwa, sisi tutashukuru sana, kwa sababu faida zake ni nyingi. Ndio hapo sasa
Zitaje hizo faida.
faida. Yaani kwa mfano tunataka kusafiri, tunasafiri kwa urahisi tunapopanda mabasi kuliko sasa hivi pikipiki, kila mtu 3,000, 5,000, 7,000. Hizo hela sisi tunazipataje? Lakini kutoka hapa mpaka Kabuku nauli ya kawaida ya basi tunaenda. Haya, watoto wetu wengine wanataka kupeleka labda biashara zao, lakini hawawezi kupeleka sasa hivi mpaka wazunguke, kitu ambacho ni kigumu kwa kweli. Kwa hiyo sisi tunaona kwa hivyo wanapoenda hospitali inakuwa rahisi kupanda gari kuliko kupanda nini pikipiki. Yaani hiyo ndio kero, yani sisi tulikuwa tunaomba daraja likitengenezwa, sisi tutapata faida, faida zote.